Kuandaliwa kabla hujafanya jambo lolote.
Mwambie tena.
Kubali kuandaliwa kabla hujafanya jambo lolote.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tukubali kuandaliwa kabla tufanye lolote, kabla tuingie kutenda lolote, tukubali mioyo yetu iandaliwe na Bwana.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wakati ambapo unakubali kuandaliwa, kuna mambo yanatendeka yasiyo ya kawaida, na kuna ufahamu unakuangukia usio wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo, ningependa uanze kukubali moyo wako tuandae, ili unapoingia katika neno la Mungu uweze kuwa na mafanikio, uweze kuwa na baraka, uweze kuwa mwenye utukufu wa Mungu na utabarikiwa. Say amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia, mwambie tena, kubali kuandaliwa.
Kubali kuandaliwa.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Turudi pale pale kidogo tulianzia, mahali tuliachia katika kitabu cha Mithali 16. Mithali 16. Hebu tusome mstari wa kwanza na mstari wa pili niweze kuzungumza hayo ambayo Mungu anahimiza moyo wangu. Mithali 16, tusome mstari wa kwanza na mstari wa pili. Sema amen.
Amen.
Kubali uandaliwe kwa moyo wako. Kubali kile ambacho Mungu anahitaji kukifanya katika maisha yako. Kuna kitu kipya Bwana anataka kukuachililia. Kuna mawazo mapya Mungu anataka kuandaa, na Mungu anapokuandaa kuna umbali anataka kukupeleka. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe kuwa na mtazamo wa mbali.
Kuwa na mtazamo wa mbali.
Haleluya.
Amen.
Mbona msiongeleshane? Kwani mnakaa na maadui? Mwambie kuwa na mtazamo wa mbali.
Kuwa na mtazamo wa mbali.
Haleluya.
Amen.
Ya, anza kuwa na mtazamo wa mbali, maana utakubali uandaliwe kwa moyo wako, uandaliwe kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Hii ni sehemu yetu ya pili tunapoingia katika neno la Mungu, na wakaribisha wote walio nje, wanaoishi sauti zetu, wanaotazama kwa mitandao, wanaotazama kwa YouTube, na ninaomba ukiingia kwa YouTube yetu channel utupate pale George Mwenda, subscribe, like na comment. Haleluya. Na utabarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo yote anayetutazama hawe na kibali na Mungu atatenda mambo ya ajabu. Naomba msomaji tuingie katika neno la Mungu na tutabarikiwa.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mithali 16. Samahani, sura ya 16 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Maandalio ya moyo
Maandalio ya moyo ya mwanadamu, bali la jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nataka tuanze kutazama maandalio ya moyo, kwa sababu moyo unapojiandaa kwa mambo mengi, kuna kitu kinatendeka katika maisha. Sema amen.
Amen.
Wenda kwa moyo wako umeandaa, nitatoka hapa nitaenda sehemu fulani. Sema amen.
Amen.
Utakapoandaa na utoke na uende katika yale maeneo ulikuwa unaandaa kufika, Biblia inasema jawabu la ulimi, haleluya, hutoka kwa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile ambacho umekiandaa ni kwa moyo umeandaa, lakini katika maongeo, haleluya, katika matamko yatakayotoka mahali ambapo Mungu amekuandaa, umejiandaa ukapeleka.
Amen.
Kwa hivyo moyo wako umeachilia katika kujiandaa. Sema amen.
Amen.
Na unapojiandaa kuna kitu unatarajia kukileta, kukipeana. Hicho unachotarajia kuachilia chatoka kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandalio ya ulimi. Haleluya.
Amen.
Kile ambacho kiko katika ulimi wako kitakuwa kimeandaliwa na nani?
Na Bwana.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena niwakamate vizuri.
Mstari wa kwanza.
Ehe.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hivyo hiyo ni yako. Haleluya.
Amen.
Hiyo umeandaa ni yako. Sema amen. Kwa hivyo kuna chako umekiandaa, lakini sikiza sehemu ya pili ina maana sana katika
Amen.
Kuna kingine haujatengeneza. Haleluya!
Amen.
Katika hali ya kutengeneza kuna kitu haujajitengenezea. So na hicho ndicho Mungu anaenda kudhihirika kwake.
Amen.
Inasema nini chini yake?
Bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Mpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya!
Amen.
Jawabu litakalotoka katika kinywa chako, ulimi utakusaidia kukinena. Haleluya!
Amen.
Na kile unachokitoa kwa ulimi hakitakuwa kimetoka mahali pengine, kitakuwa kimeachiliwa na Bwana. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya!
Amen.
Kila utakachotoa kwa kinywa chako kitakuwa kimeandaliwa na Jehova.
Amen.
Kile kitatoka kwa ulimi ni Bwana amekiandaa. Haleluya!
Amen.
Mwambie Bwana ameandaa ulimi wako.
Bwana ameandaa ulimi wako.
Simwambie tena.
Bwana ameandaa ulimi wako.
Twende mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Ehe.
Njia zote za mtu
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
ni safi machoni pake mwenyewe. Pake mwenyewe. Bali Bwana huzipima roho za watu.
Haleluya!
Amen.
Hebu sikia sauti ya Bwana. Kuna sauti yako na sauti ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Hebu rudia tena, kamata vizuri sauti yako.
Njia zote za mtu.
Njia zote zile unazopita zote zako.
Ah.
Ah, come on.
Amen.
Njia zote unapopitia. Haleluya.
Amen.
Hebu usianze kutazama njia zako, anza kutazama kile unachokitenda, anza kutazama njia unayoingililia. Haleluya.
Amen.
Njia zote zako. Tuendelee.
Ni za mtu ni safi machoni pake mwenyewe.
Za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Kwa hivyo hakuna kitu unaangalia uone kina makosa, maana ni njia zako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna njia umeandaa na kuna kitu umekiandaa kwa moyo wako, hiyo unaona kiko sawa kabisa na kimekufurahisha. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna kitu hapa ikasema nini?
Bali Bwana
Bali Bwana, hapo sasa ameweka swali lingine. Bali Bwana huzipima roho za watu.
huzipima roho za watu.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwanadamu anaweza akapima roho yako akaielewa. Haleluya.
Amen.
Tunaweza ishi kana kwamba sijakuelewa kwa roho yako, lakini Bwana aliyekuumba anajua mahesabu ya roho yako. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu, mahesabu ya roho yako yajulikana.
Mahesabu ya roho yako yajulikana.
Sema amen.
Amen.
Njia zote unazopita ni sawa kwako, ni sawa machoni pako, kile ufanyacho ni sawa mbele ya macho yako. Lakini Bwana akaweka swali kubwa pale, akasema lakini Bwana hupima roho zote. Hakuna roho anaacha. Haleluya.
Amen.
Maongeo yako Bwana anayapima. Hata sasa hivi Bwana anajua unawaza nini. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mchungaji anaweza kosa kukufahamu kabisa kile unachokiwaza, lakini Bwana anakujua. Bwana anajua unawaza nini, na Bwana ndiye utazama hiyo roho na kuipima. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu kwa hiyo hiyo Mithali, enda mstari wa 9.
Mstari wa 9. Moyo wa mtu
Moyo wa mtu
huifikiri njia yake,
huifikiri njia yake, bali Bwana husiongoza hatua zake.
bali Bwana huziongoza hatua zake.
Sema amen.
Amen.
Hebu sikiza tena, hebu rudia tena, nataka uelewe kabisa.
Moyo wa mtu.
Moyo wa mtu. Kwa hivyo una moyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani yako kuna nini? Kuna moyo. Sema amen. Na kwa hivyo huu moyo ndio Bwana anatazama.
Amen.
Maandiko akasema ni tuendelee.
Uifikiri njia yake,
Uifikiri njia yake, bali Bwana husiongoza hatua zake.
bali Bwana huziongoza hatua zake.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Moyo wako unapofikiri, Bwana anaongoza hatua zako. Haleluya.
Amen.
Kuna hatua unataka kukanyaga. Haleluya.
Amen.
Hiyo hatua haitaongozwa na mwingine. Kuna Kubali kuongozwa, kubali kuandaliwa kabla ya kufanya jambo lolote. Ah, come on.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 10. Kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme,
Kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme, kinywa chake Hakitakosa katika
kinywa chake hakitakosa katika hukumu. hukumu.
Sema amen.
Amen.
Yale unayoyakata kwa mdomo wako, kuna siku ya hukumu, hiyo haitakosa. Ambia aliye karibu nawe, kuna siku ya hukumu.
Kuna siku ya hukumu.
Simwambie tena.
Kuna siku ya hukumu.
Simwambie tena.
Kuna siku ya hukumu.
Mwambie kuna siku ya hukumu.
Kuna siku ya hukumu.
Kwa hivyo unaponena kutoka kwa kinywa chako, bado kuna siku ya hukumu kwa yale ambayo unayoyatoa. Hebu nielekeze mstari wa 20. Haleluya.
Amen.
Hebu jiulize, ni kipi unachokitoa kwa kinywa chako? Ni kipi unachonena kwa kinywa chako? Nilikufundisha nikakwambia ulimi ni moto, kiungo kidogo, lakini kinaweza kikawaza msitu mzima moto. Kuna kitu ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hasa anza sasa kujiuliza, ni kipi kilicho ndani yangu? Ni kipi ambacho ninachokifanya? Ni kipi kinaninena? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tuendelee.
Mstari wa 20. Atakaye litafakari neno
Atakaye tafakari neno
atapata mema, na kila amwaminie Bwana
atapata mema, na kila amwaminie Bwana Ana heri.
ana heri.
Hebu rudia tena.
Atakaye litafakari neno.
Hebu sikiza, kuna kutafakari. Sema amen.
Amen.
Kuna kukaa kwa maandiko, kuyasoma na kutafakari. Kuna wengine wanaposoma maandiko hawananga kutafakari. Haleluya.
Amen.
Umechukulia Biblia kama kawaida, unasoma tu kama kitabu kingine, unaweka kando, hakina nafasi ingine kwa moyo wako, maana umesoma. Kuna kusoma na kutafakari. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwalimu anapoenda kwa darasa, na niko na mwalimu hapa, lazima anapoandaa lesson ambayo anaenda kufundisha watoto hawe na kutafakari kwa ile lesson. Kweli ama si kweli, mwalimu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kabla afundishe, atakuwa na kutafakari kile kitaonekana, kile mtoto atakachokibeba, njia ambaye atatumika nayo ili akaweze kuelimika. Kwa hivyo kwa neno la Bwana lazima kuwe na kutafakari, si kusoma peke yake. Haleluya.
Amen.
Unachukulia Biblia kama historia tu, kitabu cha kawaida, unasoma unaweka chini. Kuna kusoma na kutafakari. Maandiko yasema nini? Tuendelee. Hebu ndiyo mstari.
Atakaye tafakari neno
Atakaye tafakari neno atapata mema, kila amwaminie.
atapata mema, na kila amwaminie Bwana
Hapa sasa kuna kutafakari na kuamini, Ana heri.
ana heri.
Sema amen.
Amen.
Utakapochukua hatua ya kutafakari, utaamini. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory, glory to
Unapochukua hatua ya kutafakari, lazima uweke moyo wa kuamini kile ambacho umekitafakari, kile ambacho umekisoma. Amini huyo ni nani? Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Amini huyo ndiye Bwana.
Amen.
Amini huyo ndiye Mungu anayezungumza.
Amen.
Biblia inasema ana heri. Ana heri. Haleluya.
Amen.
Atakaye tafakari na kuamini ana heri.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ndio tuweze kumaliza. Tuendelee mstari wa 23.
Mstari wa 23.
Nataka tukaelewe, tuendelee.
Mstari wa 23. Moyo wake mwenye hekima
Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, Wow.
hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu, huzidisha elimu ya midomo yake.
Huzidisha elimu Ya midomo yake. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kuna kitu hapa kimeishi kuangamiza watu.
Mstari wa 23.
Haleluya.
Amen.
Hey, moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake.
Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake.
Unapaswa kufundishwa kinywa chako. Umekaa hapa, lazima uambie Bwana, nifundishe kinywa changu kunena. Kinywa chako kifundishwe. Usipofundishwa kinywa chako kutoa matamko, utaanza kuona ya kwamba kila siku matamko yako ni ya laana, hayana baraka mahali popote. Haleluya.
Amen.
Usipokubali kuamini neno la Bwana, ufundishwe kinywa chako kunena, kila siku itakuwa unaongea maneno yasiyompendeza Bwana. Ah, come on.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe kufundishwa kinywa chako.
Fundishwa kinywa chako.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacheni wapendwa kuwekelewa maneno yasiyostahili. Kwa vinywa vyenu mnanena isiyofaa. Haleluya.
Amen.
Ondoa kile ambacho mtu mtia asiyefaa anakuletea. Kiondoe kwa mawazo yako.
Amen.
Kiondoe kwa ulimi wako.
Amen.
Ili ufundishe kinywa chako kunena baraka.
Amen.
Ufundishe kinywa chako kuinuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio ukaweze kumkaribia Bwana. Lazima ufundishwe kinywa chako kunena.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tukubali. Haleluya.
Amen.
Barikiwa akasema nini?
Huzidisha elimu ya midomo yake.
Ufikisha elimu ya midomo yake. Mdomo wako unahitaji elimu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapeleka mtoto shuleni ndiye aondoa ujinga, hakuwe mwenye hekima, elimu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana anakalia mtihani. Sema amen.
Amen.
Wanaoenda kukalia mtihani, mnisikize sawa sawa, mnahitaji kuwa wenye elimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory, glory, glory.
Anakufundisha aondoe upumbavu ndani ya mawazo yako.
Amen.
Anakupatia elimu ndio ukae sawa sawa. Kwa hivyo utakapokubali kufundishwa utakuwa mwenye elimu.
Amen. Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu nipeleke kwa mstari wa 27.
Mstari wa 27. Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara
Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo ya ya madhara katika midomo yake na moto uteketezao.
la madhara katika midomo yake na moto uteketezao.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu kama uko na Biblia soma huu mstari tena. Wote, wote angalia Biblia yako. Haleluya.
Amen.
Hapo kuna Mungu, kuna Mungu nataka aingie ndani yako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari. Hebu soma hiyo mstari tena. 27.
Mtu asiyefaa kitu
Mtu asiyefaa kitu
huchimba shimo la madhara.
Hebu sikia, huchimba shimo la madhara.
Madhara.
Mtu asiyefaa kitu. Kwa hivyo kuna mtu anafaa na kuna mtu asiyefaa. Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani? Uliyefaa ama usiyefaa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu anza kujiuliza, nimechimba kaburi ama sijachimba kaburi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen. Hebu rudia hiyo mstari tuendelee.
Amen. Katika midomo yake mna moto uteketezao.
Katika midomo yake muna moto. Mdomo wako, ngoja kidogo. Mdomo wako kuna nini? Kuna nini?
Moto.
La, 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 la. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mdomo kuna nini? Kuna nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu nao, mdomo wako kuna moto.
Mdomo wako kuna moto.
Kubali nikuandae kabla hujafika mahali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mdomo wako pana moto. Kuna nini?
Moto
Na sasa unachimba kaburi. Kaburi inashimbwa. Mdomo kuna madhara. Hebu tuendelee, malizia.
uteketezao.
Uteketezao. Hautakuwa na moto usioteketeza. Utakuwa na moto unaofanya nini? Teketeza.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwake Yesu.
Na kama kuna watu wanajua kuwakisha moto ni waumini, watu waliookoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukitaka kujua wenye wanachoma wengine, wenye kuteketeza, wenye kuwasha moto ni watu wameokoka. Wanajua masengenyo kuliko mtu asiyeokoka. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Na wanajua kuachilia laana kuliko mtu aliyeokoka. Asiyeokoka hajuangi mambo na laana. Hata ukimwambia umelaaniwa anastuka, huyu anasema nini? Lakini wewe umeokoka, hebu tajiwa laana, umelaaniwa, utaanza kubabaika na kutafuta chenye kitaondoa ile nini? Laana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wanaoamini Mungu wanajua waliolaaniwa na wasiolaaniwa. Hapo.
Amen.
Wewe ndiye unayejua kuliko yule ambaye hajakubali kuokoka. Yule hajakubali hana shida. Ako sawa. Hata ukimwambia nini atishiki. Lakini wewe uliyeamini,
Eh.
wacha nikwambie leo utajengewa madhabahu mbaya. Utakimbia kubomoa yale madhabahu. Yaani utumie sadaka yoyote ile, lakini ubomoe madhabahu.
Amen.
Asiyekubali kuokoka ako starehe. Haleluya.
Amen.
Watu waliookoka wanajua mambo ya moto. Moto. Kuwakisha. Haleluya.
Amen.
Asiyeokoka hata umwambie nitakuwakisha, nitakuachilia moto, anashangaa ni kipi unachokiongea. Ana mshangao. Lakini wewe nikwambie leo jioni, kuanzia saa hii naachilia moto, unaanza kuzima hiyo moto. Baba, katika jina la Yesu ninakataa hiyo moto, na kwa hii dhabihu Baba nifungie hayo madhara yanakuja. Unaacha sadaka kwa madhabahu. Kweli ama si kweli, mtumishi? Haleluya.
Amen.
Tunaongea kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Lakini asiyeokoka hana shida. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hadaa moyo wako. Hadaa kinywa chako.
Amen.
Ambia aliye karibu na wacha kuteketeza waumini.
Wacha kuteketeza waumini.
Mwambie tena.
Wacha kuteketeza waumini.
Kai mwathani. Kuna watu hata hawaambii wengine. Hebu msalimie aliye karibu na wewe. Msalimie tu. Msalimie, mwangalie uso. Mwangalie uso. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie usiteketeze wengine.
Usiteketeze wengine.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tunza kinywa chako.
Tunza kinywa chako.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Kuna roho aliye mbinguni.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo nilikuwa nimeambiwa kuna malaika katika kanisa. Nilipokuja nikasema, hai, huyu malaika ninaambiwa atakuwa aje? Nikaanza kuambiwa utaanza kushuhudia kwa mavazi. Nikaanza kuangalia sasa watu wanaingia, nikiangalia kwa sababu nataka kuona huyo malaika. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na nyumba iko na malaika.
Nyumba iko na malaika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana wengi wamejaa, wengi zimejaa katika kanisa.
Amen.
Kuna malaika wa amani.
Amen.
Kuna malaika wa urejesho.
Amen.
Kuna malaika wa urejesho.
Amen. Yes.
Kuna kitu kipya kinaenda kutendeka. Kuna mambo mapya yanaenda kufanyika. Hapa pana malaika wa urejesho.
Amen.
Tunza kinywa chako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutakubali moto uteketeze waamini wa Mungu.
Amen.
Tunakataa moto wa kuteketeza. Tunakataa vinywa vya kuteketeza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumekataa.
Amen. Amen.
Kama wewe ni wa kuteketeza na kuondoa, Bwana afunge kinywa chako. Abebe huo ulimi wako. Oh, haleluya.
Amen.
Mambo ya Nyakati ya Pili 27 mstari wa 6. Nataka kumaliza. Nataka Bwana Ajitukuze kwa vinywa vyenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya Nyakati ya Pili
Basi pamoja nasi katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 27 Mstari wa 6.
27 mstari wa 6.
Basi Yothamu akawa na nguvu na nguvu, kwa kuwa alitengeneza
Akawa na nguvu, kwa kuwa alitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake.
njia zake mbele za Bwana Mungu wake, za Bwana Mungu wake.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na utakapotengeneza njia zako utakuwa na nguvu.
Utakapotengeneza njia zako utakuwa na nguvu.
Mwambie tena.
Utakapokuwa.
Haleluya.
Amen.
Utakapotengeneza njia zako utakuwa na nguvu. Utakuwa na Sema amen.
Utakuwa na nguvu. Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Hebu rudia hiyo mstari tena, mstari wa 6.
Basi Yothamu akawa na nguvu,
Basi Yothamu akawa na nguvu, kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake.
kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake.
Sema amen.
Amen.
Utakapotengeneza njia zako, kutoka leo utakuwa na nguvu.
Amen.
Utakuwa na nguvu.
Amen.
Utakuwa na maono.
Amen.
Utakuwa na utukufu wa Bwana.
Amen.
Utakuwa na fedha.
Amen.
Utakuwa na mali.
Amen.
Watoto wako watainuka.
Amen.
Wataelimika.
Amen.
Utakapotengeneza njia zako. Haleluya.
Amen.
Njia si kuachilia laana, si kuachilia moto. Njia ni kutengeneza, kuamini neno la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu mpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hebu tuendelee. Soma hiyo mstari tena unaofuata.
Mstari wa 7. Na mambo yote ya Yothamu yaliyosalia na vita vyake vyote na njia zake, tazama, yameandikwa katika kitabu cha wafalme
Na mambo yote ya Yothamu yaliyosalia na vita vyake vyote njia zake, tazama, imeandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli na Yuda.
wa Israeli na Yuda.
Ndiyo maana alitengeneza njia zake. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na andaa njia zako.
Andaa njia zako.
Sema amen.
Amen.
Nataka kumalizia kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 12. Ninapoenda kuomba ndio tuamini Bwana. Nataka tuachilie vinywa vyetu vikanene utukufu wa Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilipoambiwa malaika atakuwepo katika nyumba ya Mungu, nikakuja nikasema wacha niandae viti za white hapa mbele, ndio nikitazama ninaona malaika. Haleluya.
Amen.
Nikaandaa, nikatoka nikasema lakini kijana wangu akiachwa atabadilisha. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na alipokuja ukweli akaandaa tena akairudisha laini moja, nikasema bado iko mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni utukufu wa Bwana. Nilikuwa naachilia, nilikuwa natafuta hiyo neema ya kuona hao malaika. Kwa nini nimeingia kwa madhabahu nikaambiwa leo kutajaa malaika? Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kutajaa dhihirisho ya malaika, kuonyesha ya kwamba kuna malaika wa amani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na white zimejaa. Hebu waliovaa white wasimame wote. Kama uko na alama ya white simama. Simama tu mahali upo. Haleluya. Amen. Simama tu mahali upo. Amen. White simama. Simama. Simama hata kama ni mtoto, simama mahali umevaa white. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kweli kuna utukufu ama si utukufu?
Kuna
Pana malaika ama hakuna malaika?
Pana malaika.
Haleluya.
Amen.
Pana malaika wa urejesho.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Come on.
Amen.
Tunaweza kaa, tunaweza kaa, tunaweza kaa.
Amen.
Amen. Nyumba yote, nyumba yote imejaa utukufu wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Inua mikono yako mpatie Bwana sadaka makofi.
Sifa na utukufu kwake Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna malaika wa urejesho. Nataka uanze kushuhudia huyo malaika.
Amen.
Come on.
Amen.
Tengeneza njia zako.
Amen.
Kupitia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anataka kuingilia maisha yako. Kuna malaika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana aanze kurejesha hata kwa maisha yako.
Amen.
Anaporejesha kwa kanisa, arejeshe kwako nyumbani.
Amen.
Anaporejesha kwa kazi, arejeshe kwa maisha yako.
Amen.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Kuna urejesho.
Amen.
Ndio maana nikakuja nikaanza kuandaa. Sema hapa pana Mungu siku ya leo. Kumbe kuna malaika. Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee. Soma huo mstari, come on.
Mstari wa 8.
Wacha tuvuke Yeremia kwanza.
Samahani.
Vuka Yeremia, nimalizie na Wakorintho.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 39 na 40. Nimalize na hiyo mistari miwili. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 14 39 verse 40. Wa 40. Rudi kwa huo mstari kwa haraka. Wakorintho 14. Meweka 14. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 39, 39 na 40. Mistari miwili hiyo ya mwisho. Kuna malaika wa urejesho. Kubali kuandaliwa moyo wako kabla hujafanya chochote. Na nahitaji kuandaa moyo wako pole pole, nikuandae pole pole, niandae mawazo yako pole pole, niandae maisha yako. Kuna malaika anayeandaa moyo wako siku ya leo. Kabla tuingie kuabudu Mungu, kabla tuombee hilo hitaji lako limeishi kukuangamiza muda mrefu, limekufunga muda mrefu, hiyo hitaji linaenda kupokelewa na Bwana siku ya leo.
Amen.
Shetani ana nafasi katika maisha yako tena.
Amen.
Hana nafasi kwa njia zako.
Amen.
Hana nafasi kwa kazi yako.
Amen.
Hana nafasi.
Amen.
Na tunaenda kumwambia hana nafasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio Bwana aachilie utukufu wake katika maisha yako.
Amen.
Kuna urejesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inanena kuna urejesho.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninaomba wamama wote mtakapomaliza ibada wasitoke na mlango huu. Wamama wote wabaki. Naishi wa Mungu akiniambia hivyo. Amen.
Amen.
So nahitaji sauti mbili na wamama wote msitoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo nisomee mstari tuendelee.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa 39. Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo,
ndugu, takeni sana kuhutubu,
ndugu, takeni sana kutubu,
kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Wala msizuie kunena kwa lugha.
Mstari wa 40.
Haleluya.
Amen.
Ngoja kidogo. Sema amen.
Amen.
Hebu rudia tena.
Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo, hayo yote nimefundisha. Kwa ajili ya hayo nimefundisha.
Ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Ndugu, takeni sana kutubu, wala msizuie Kunena kwa lugha. Ambia aliye karibu nao usizuie kunena kwa lugha.
Usizuie kunena kwa lugha.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usizuie kunena kwa lugha.
Usizuie kunena kwa lugha.
Mara nyingine asiyejua kunena kwa lugha anapoomba kawaida kawaida, akuwe na adui wa kufunga, atafunga hiyo maombi yako, lakini kwa lugha hakuna mwenye atatambua lugha yako. Haleluya. Ambia aliye karibu na tamani lugha.
Tamani lugha.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Napoingia katika maombi, Roho wa Bwana akuingie, akujaze kunena kwa ndimi.
Amen.
Usizuie. Hapana, zuia.
Amen.
Wacha kuzuiliwa kunena kwa ndimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usizuiliwe kunena kwa ndimi. Ambia aliye karibu na wewe usinizuie.
Usijizuie.
Mwambie tena.
Amen.
Wacha kuzuia mwingine kunena kwa lugha.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Atakaponena kwa lugha hautatambua chenye anawasiliana na Bwana.
Amen.
Hiyo itakuwa siri yake na Mungu. Lakini ingine, Baba, katika jina la Yesu ninaomba gari, ninaomba hata ndege. Ai Bwana, na una uwanja wa kuweka ndege na unaomba ndege. Haleluya.
Amen.
Kuna maombi ingine kujibiwa ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuomba ndege na una uwanja wa ndege. Omba chenye Bwana kinakutosheleshea, kitafika mahali ulipo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hey! Hata gari omba kana kwamba uko na parking ya kupaki gari. Sasa unaomba gari ikuje ikae kwa barabara? Omba gari kana kwamba una parking. Kuna mahali ya kuja kuiweka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiomba pikipiki unajua uko na mahali, hata mahali unalala inaweza ikaingia ikalala mahali uko. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unang'ang'ana, Baba nipe gari, huna hata parking ya kuipaki. Itakuja ikae wapi? Wacha maombi ingine na wewe. Omba maombi yanayokufaa.
Amen.
Na Bwana atayajibu.
Amen.
Atakurejeshea.
Amen.
Ataachilia wema wako.
Amen.
Omba duka, uko na nyumba ya kuweka duka.
Amen.
Omba duka, uko na nyumba ya kuweka.
Amen.
Omba store, uko na nyumba ya kufanya kazi.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Kana kwamba uko na nyumba ya kufanyia kazi. Na kazi ifanyike.
Amen.
Hata kama ni manguo weka.
Amen.
Kama ni githeri weka.
Amen.
Kama ni mahindi weka.
Amen.
Maharagwe weka.
Amen.
Mawele weka.
Amen.
Maana uko na store. Omba.
Amen.
Na utasikika.
Amen.
Lakini ukiomba kile hauna mahali ya kuweka, kitakuwa na delay. Utakuwa unatoa Mungu makosa na hana makosa. Haleluya.
Amen.
Wacha kuzuia mwingine kunena kwa ndimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Mstari wa 40.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri,
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri
uzuri na kwa utaratibu, kwa utaratibu.
na Kwa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Kila kitu kitendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa leo tuna utaratibu wa kudaisha mali yetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuna utaratibu wa kuita urejesho.
Amen.
Baba, nirejeshie.
Amen.
Niko na mahali pa kuweka.
Amen.
Nirejeshie Bwana. Nina mahali pa kuhifadhi.
Amen.
Nirejeshie Bwana. Niko na mahali nitaweka.
Amen.
Na kama huna mahali, omba mahali sasa. Nahitaji gari na sina mahali ya kuweka. Nipe mahali nitakayeweka gari.
Amen.
Come on.
Amen.
Nahitaji store Bwana. Sina mahali ya kuweka store. Nibariki na mahali pa kuweka store. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha kuomba mahali kile ambacho hauna mahali pa kuhifadhi. Utaanza kutukana watu na kudharau watu. Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna neema Mungu anaenda kuachilia juu ya maisha yako.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, chunga kinywa chako ni moto.
Chunga kinywa chako ni moto.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nitakubali kana kwamba kuna moto tutaachilia. Tutaachilia kwa maadui wanaozuia baraka zetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna utaratibu wa kila kitu. Kuna utaratibu wa maisha yako. Kuna utaratibu wa kile unachodaisha. Kuna utaratibu wake.
Amen.
Na Bwana aachilie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku moja nikaenda katika mlima, nikaenda kuomba Bwana, nikamuuliza Mungu, nahitaji nielewe roho ya mtu inakaa aje. Kana kwamba Mungu, roho yangu nahitaji nijue mwanzo wake na mwisho, jinsi ambavyo itakavyokuwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa ninaomba Bwana anirejeshee vitu fulani. Kuna kitu nilikuwa nahitaji Mungu anirejeshee. Na nikiwa katika mlima, Baba rejesha. Nikauliza, na roho iko aje ndio ukanirejeshee?
Sema amen.
Amen.
Nikaletewa roho tatu. Roho ngapi?
Tatu.
Zimechorwa vizuri roho tatu. Nikaonyeshwa roho ya kwanza haina alama mbili, ni dark kama vile unaona hapa kuko, ndivyo roho ya kwanza ipo. Kwa hivyo mtu asiyeokoka usimdharau. Roho yake haina madoadoa, ina rangi moja tupu, haina rangi mbili. Haleluya.
Amen.
Roho ya pili nikaletewa imechanganya. So ukiangalia hii tiles imechanganya white na rangi ingine. So nikaletewa roho ambaye imechanganya rangi kadhaa, ina tumadoadoa twingi, black, white, sijui nini, tumarangi tumejaa kwa hiyo roho moja. Nikaletewa roho ya pili ambaye ni white pure, haina chochote, haina alama yeyote, iko white. Hata ukiangalia hivi macho yanakataa. Niko katika mlima, nikauliza Mungu kumaanisha nini? Nikaambiwa roho ya kwanza ni hii, roho ya pili ulipochukua hatua ya kuamini iko hivi, roho ya tatu imekamilishwa. Anayeamini Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikaamini Bwana, nikamwambia umenitakasa.
Amen.
Unanipenda Baba.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kwa nyumba ya Bwana tuna watu roho tatu.
Yeah.
Ah, come on.
Amen.
Nataka kusema kuna roho tatu.
Yeah.
Kuna roho iliyo na madoadoa.
Yeah.
Kuna roho iliyokamilishwa.
Yeah.
Kuna roho isiyokamilika.
Yeah.
Anzia kukamilika leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Achililia Bwana roho yako.
Yeah.
Kamilishe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwake Yesu.
Je, roho yako ni ipi? Roho yako ni gani? Ni hii haina madoadoa? Ni hii iliyo na madoadoa? Ni ya white pure ama ni gani? Kubali kuandaliwa.
Amen.
Kubali Roho wa Bwana akuandae.
Amen.
Kubali Roho wa Bwana akuandae.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba tusimame zote, tukamilishe roho zetu, tukamilishe mawazo yetu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya cha kipekee kwa maisha yako, lazima Bwana akukamilishe. Kwa roho yako lazima Bwana akukamilishe. Unahitaji ukamilifu wa Bwana, na Bwana atashuka juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na ninaponena hivyo, nataka watoto warudi kule nyuma na hizi viti tukuje, watu wazima wote tusimame katikati hapa. Nataka maeneo haya tusimame, Bwana ajidhihirishe. Tunahitaji uwepo wa Mungu, tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji kibali cha Mungu, tunahitaji utukufu wa Bwana. Anza kumpatia Bwana sifa zako za kinywa chako, Bwana aandae moyo wako. Haleluya. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana,